Mshahara kukutana sio mchezo.
Yeah.
Unalipwa shilingi ngapi? Milioni 10.
Hata kama 100, yani ukifika tu yani tayari ulishaupangia unaenda huku, inaenda huku, inaenda huku, inaenda huku. Mimi kuna wakati ulikuwa unakutana. Ehe, kabisa mwaka jana mpaka mwaka huu kwenye mwezi wa pili hivi. Yani ulikuwa kuna muda mpaka wewe unapandiana kule kule because kuna vitu vingine nilikuwa nafanya biashara kwa wakati ule ilikuwa kidogo inaenda poa. Kwa kuna muda hata siulizi kama hivi umewekwa ama haujawekwa, lakini kwani kwa nguvu za Bwana, yani kusema za ukweli, kwa sababu unaweza kuta nimepanga kabisa nisigusi, lakini najua hapa nina hii itanisaidia na hii, lakini ukishaingia tu yani nishawashwa saa nyingi, sikuwa na mpango wa kununua vitenge vipya, sikuwa na mpango wa kuongeza kamtaji, nitachukua hapo kidogo, sikuwa na mpango wa nini. Yaani unajikuta kwamba nikisema ngoja kwanza mwisho wa mwezi umeisha wote, nikisema labda mwisho wa mwezi nataka nifanye labda shopping, labda naenda zangu labda supermarket. Yaani mimi shopping yangu sana sana supermarket, maana mimi sio mtu wa kusema naenda kufanya shopping yangu sio. Nikifika pale kama nimeenda na 50,000, nikiona ATM karibu nitaongeza at least laki au 50,000 nyingine. Na hapo nilikuwa nimeshapata kabisa 50,000, nitanunua dawa ya meno, nitanunua sabuni ya chooni. Kama nimeshaona, hey, nimeona najua hela imetoka. Kwa hiyo nitaongeza, kama nitaka kununua dumu moja naongeza dumu la pili. Kama nita hivyo, yani mwisho wa siku, lakini wakati ule kibiashara kwa kinaenda vizuri, kuna wakati kwa nilikuwa na hata miezi mitatu minne nakuja kujikuta sijagusa. Lakini for the time being, honestly, Yesu wote. Yani nimeongea kabisa kichwa.
Yaani Miliki nitasema kama wa kwangu unakutana au haukutani, lakini tulienda mtaani tukauliza mshahara unakutana jamani, na hicho ndio ambacho wao walisema.
Mishahara inaweza kukutana kama una malengo yako. Mimi binafsi lazima nitimize yale malengo yangu ambayo nimeyapanga. Kama nataka kupokea mshahara Januari na Februari, yani lazima nipiganie, piga ua, lazima ukutane, kwa sababu kile kitu ambacho nataka kukifanya lazima nikikutanishe na mshahara unaofuatia. Kama nitatumia huu wote kizembe, lazima ule unaofuatia ni feli. Kwa hiyo kama na malengo yangu, kwa kweli mimi hapana, hela lazima ikutane na nitafanya kitu ambacho kinaweza kikawa sawa.
Mimi bwana, mshahara wangu haukutani hata siku moja, kwa sababu hela inakuwa ina mambo mengi sana yani. Kwa sababu unaweza ukafanya kazi ukapata mshahara sasa hivi, kikatokea kitu ambacho cha kitu kikubwa ukatumia tena kesho au kesho kutwa ukafanya kazi ukapata hela ukaja ukaitumia. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana mshahara wangu kukutana.